Leo hii nimekuja kumtia joto ndugu yangu Bwana Evance Mabugo, na muombea kura za kutosha, akawe mwakilishi wa kuwawakilisheni nyie bungeni, mkamtume. Tunaamini ubunge huu tuliouendea kuomba mbele yenu sio ubunge wa kwetu binafsi, ndio ubunge wa kuwawakilisheni nyie kwenye vyombo vya maamuzi. Na kwa pamoja naombeni wananchi wa Nyamagana, wananchi wa jimbo langu ninalogombea ubunge, kwa pamoja tuungane, muungane na sisi kwa pamoja, mwende mkasema inatosha
Kabisa,
na kupewa manyanyaso na CCM.
kabisa mama, waambie
Kwa pamoja mwende mukaungane na sisi kusema inatosha serikali ya CCM kutuonea.
kabisa, waambie mama, waambie
Kwa pamoja inatosha kuona mama zangu, kaka zangu mkikimbizana na mgambo. Inatosha wa mama zangu kukimbizana na mikopo ya kausha damu.
kabisa mama, waambie, waambie
Na kwa pamoja tuseme inatosha kuongozwa na serikali ya joka la kijani
kabisa
Ndugu zangu, naombeni mkatuamini Chaumma. Naombeni mkatuamini, tuna uwezo wa kuwaongozeni. Naombeni tarehe 29 msikae nyumbani.
kabisa mama, kabisa, waambie
Naombeni mtoke majumbani mkatupigie kura.
Ni kuwatetea na kuwapigia chapua vijana wanaokaa hapa Nyamagana na ambao si wa Nyamagana, lakini tuvushane, kwa sababu muda mwingi mnakuwa mnatengwa, muda mwingi vijana mmetengwa.
kweli kabisa,
Kweli tukiangalia vijana walioko hapa hawana nyuso za furaha.
ni kweli.
Hii ni nchi ya asali, wanatuambia kwamba ni nchi ya maziwa na asali, lakini wanaokula asali ni wachache, wanaokula maziwa ni wachache. Vijana wengi wanahangaika, vijana wengi wanateseka kwa ajili ya hiki Chama cha Mapinduzi. Tufikie leo kusema kwamba Chama cha Mapinduzi mwisho. Lakini mtakaponipa ridhaa ya kwenda kuwapambania wananchi wa Nyamagana, nitakaloanza la kwanza kabisa ni kuhusu umiliki wa milima. Watu wanaoishi milimani hawathaminiki kabisa, na milima inayothaminika ni michache sana katika wilaya ya Nyamagana. Ndugu zangu wa Nyashana, ndugu zangu wa Bugarika, ukienda kuwauliza hakuna mtu mwenye hati miliki, ila nenda Capri Point. Ndiyo maana thamani hata ya hapo juu mbugani sio sawasawa na Capri Point, kwa sababu Capri Point wamepewa hati miliki, sisi huku wa mbugani tunanyimwa kwa sababu tuko hoi hai. Sasa mimi ni mbunge wa tofauti, mimi napambana na nyinyi, mimi nahangaika na nyinyi mpaka nitakapokwenda Dodoma, ni kupambana milima yote ikapimwe na watu wapate hati miliki, kwa sababu ni Watanzania halali wanaotakiwa kumiliki ardhi. Lakini la pili ni kuhusu afya. Nitapita haraka haraka kwa sababu ya muda. Swala la afya, ukienda pale hospitali yetu ya wilaya ya Seketule au Butimba, kwa kweli inashangaza sana. Mgonjwa anaandikiwa akapate vipimo, labda CT scan, X-ray, ameandikiwa na amelipa fedha. Akiwa amelala anasubiri vipimo, anaambiwa X-ray imeharibika, CT scan ni mbovu, na ametoa hela yake. Anachoambiwa, nenda nyumbani, nitakupigia simu ili uje ufanye vipimo. Sasa hawa nia yao ni nini kama sio kutuua? Ndio maana mimi Evans Lauriani nilisema hapana, CCM sio baba yangu, CCM sio mama yangu. Mimi leo napiga chini. Nimepiga chini nikiwa na uchungu sana. Nikiwa serikali za mtaa, nilibeba bodaboda hapa waende jiji wakaombe mkopo, lakini wale vijana walifanyiwa figisu, utafikia wako Tanzania.
Nilikomaa nikamkaba mheshimiwa diwani, nafikiri yuko hapa ananisikia, diwani aliyomaliza muda wake. Tukapambana tukaenda mpaka wale vijana wakapata mkopo hapo, lakini nia na mazumuni walikuwa wameandika watu wao ambao si wakazi wa Mirongo. Kilichofuatia leo vijana ndio wameongoza kwa kulipa marejesho, wale wanaofanya kazi, vijana wa kompyuta wameongoza kwa kurudisha marejesho. Wengine ambao walikuwa ni ndugu zao mpaka leo wameondoka na madeni, lakini utafanya nini? Ni mtoto wa fulani. Swala lingine ni kuhusiana na hawa wamachinga, ndugu zangu, wadogo zangu, mama ntilie na wauza samaki, wamelipishwa shilingi 20,000. Kweli walipanga foleni kwa mtendaji wakalipa.
Nataka nikusaidie ukaandike jina.
Nini kilifuatia? Baada ya uongozi uliofuata wakafukuzwa barabarani. Ile 20,000 imeliwa kama songesha. Leo hii ukiwauliza unawapeleka wapi hawajui, ila mimi ninajua. Tulikaa tukapanga, kuna eneo hapo Sahara lipo kwa ajili ya wamachinga, na mimi mkinipa ridhaa ya kuingia bungeni nitalisemea ile eneo na moja kwa moja tutajenga Machinga Complex katika jiji la Mwanza. Machinga Complex, mimi ni mtoto wa Mwanza. Machinga Complex inawezekana, niulizeni ni wapi? Umeona Sahara hapo? Kuna nyumba za railway hazina kazi zile, wanakaa vibaka, wameweka mastore, wanachukua hela wenyewe. Ile eneo linatakiwa livunjwe, zipigwe ghorofa 7, machinga wote waingie mule, sio kuchukua shilingi 20,000 alafu namweka mtu barabarani, ni dhambi kabisa. Swala lingine ni kuhusiana michezo. Vijana, ajira ya vijana sasa hivi ni michezo. Mnasikia Yanga na Simba wanavyolipa wachezaji. Tuna vijana Mwanza, kanda ya Ziwa, ni wacheza mpira wazuri sana, lakini nani wa kuwapeleka kama sio mimi Evans? Pale mimi nitakachofanya hapa, tuna ligi ya Jimbo Cup. Nitakachofanya, nitasimamia Jimbo Cup na wadhamini wapo, tunao Pepsi wanatudhamini vizuri, vijana wacheze mpira. Miezi minne ya kwanza tunacheza Jimbo Cup, miezi minne inayofuata tunacheza Ramadhani Cup. Ramadhani Cup ipo na tunaye mwasisi wa Ramadhani Cup hapa anaitwa Chaku, nafikiri wote mnamjua mtaa hapa, Chaku Master. Tutaitengeneza Ramadhani Cup katika jinsi nyingine. Sasa hivi kwa anachezesha tu kwa kata hii ya Mirongo, nitahakikisha kila kata itacheza Ramadhani Cup.